Unatoa muda. Unasema miaka 3 nataka kuwa star. Star wa aina gani? Utajua mwenyewe. Ukishatoa miaka 3, rudi kwenye msingi. Ni kitu gani kitategemewa ili wewe ufikie kuwa star? Sio, umenielewa? Mimi nimetoa miezi 40 kutengeneza msingi wangu. Nachokifanya kila siku, nafanya vitu vitano. Ngoja niandike vitu vitano afu nitakwambia msingi wa mafanikio ni nini. Cha kwanza ambacho nafanya kila siku, nasoma. Cha kwanza. Cha pili ambacho nafanya kila siku kwa muda wa miezi 40, na tafakari. Tunasema meditating. Kitu cha tatu ambacho nafanya kila siku, naandika. Naandika. Kitu cha nne, nafundisha. Nafundisha. Yaani natafuta platform za kufundisha, hata kwa kujitolea tu. At least saizi hata nikienda kufundisha sehemu hata pesa naweza nikapata. Lakini kabla ya hapo ilikuwa mimi nalazimisha tu. Nikienda sehemu nikiona watu wanaongea, natafuta naambia jamani, hata dakika 5 siwezi kuongea. Niliona sehemu nyingi za kufundisha zinakosekana. Unachukua tu hata ubao wako nenda barabarani unaongea na mtu. Ile 99 kuna documentary moja nilitengeneza ambapo tulipoanzia si kufundisha haya mafunzo ya uchumi barabarani, yani ukipitia ile documentary unaona vizuri kwamba kumbe hichi kitu hakijazuka tu. Kuna watu walinifuata akasema, watu wote umewatoa wapi? Umewajaza umewatoa wapi? Nikamwambia ingieni kwenye documentary room muone tulikoanzia. Sio, umeelewa? Sasa kila siku nafanya hivi vitu. Kitu cha tano nafanya tathmini, evaluation. Sasa ukija leo kaniambia, Ahazi unaandikaje vitabu kwa kasi hivi? Nitakwambia rudi kwenye msingi. Msingi mimi umetengenezwa na nguzo tano ambazo nazifanya kila siku kwa muda wa miezi 40. Ambapo nilianza tarehe 15 mwezi wa 3 2017, nitamaliza tarehe 15 mwezi wa 7 2020. Yaani nilitoa muda kwamba kama mtu anaweza akasoma miaka 3 chuo, mimi nijifunze miaka 3 mtaani. Sio, umeelewa? Nakumbuka kauli ya mwisho babangu aliniambia, Ahazi umekataa shule. Umekataa shule. Sijui mwenyewe kitakachotokea. Nikamwambia mzee wangu mimi sijakataa shule. Ila ninachoamini hiki, kama kuna mtu anaweza kaenda akasoma akapata kazi, mimi naenda mtaani kujifunza nitengeneze kazi. Tofauti ni moja tu. Ni kitu gani ambacho unajifunza? Si umeelewa? Kwa mimi nikaingia elimu ya mtaani. Kwa hivi vitu vyote navifanya. Hizi ni nguzo zinazojenga msingi wa mafanikio.